Tukiangazia jijini Arusha. Katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati, ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na utawala wa taasisi, John Tanaki, amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa wakurugenzi pamoja na wahasibu wa mashirika na taasisi mbalimbali kujifunza mbinu mpya za kuandika maandiko na kutunza mahesabu. Akizungumza na Upendo TV mara baada ya kufundisha katika warsha iliyojumuisha wakurugenzi wa mashirika yasiyo ya kiserikali na wahasibu, Tanaki amesema kuwa elimu hiyo itawasaidia kuimarisha mifumo ya mashirika yao.
Hawa washiriki wanafanya kazi nyingi. Kazi mojawapo ni kuwasiliana na wafadhili mbalimbali ambao wanafadhili miradi hii. Sasa wasipokuwa na ufahamu mkubwa juu ya namna hata communication tu, namna ya kuwasiliana, namna ya kuandika projects write up, zile proposal, na namna ya kutunza zile fedha na rasilimali wanazopewa, lakini namna ya kuhudumia ile jamii, basi utakuta kazi inakuwa ni kazi bure.
Amesema kuwa katika mafunzo hayo yatalenga kufahamu jinsi ya kuwasiliana na kuandika kwa usahihi maandiko ya miradi.
Wito wangu kwa mashirika na taasisi zingine ziendeshe mafunzo haya, kwa sababu wanasema elimu haina mwisho. Kwa hiyo inawezekana mtu ana degree, ana masters, ana hata PhD, lakini hizi workshops hizi na seminar ndizo zinazosaidia watu kuendelea kuboresha utendaji wao wa kazi maofisini, katika mashirika na hata uongozi wa nchi.
Naye mratibu wa programu ya ruzuku za mfuko wa mazingira duniani kutoka shirika la UNDP, Faustin Ninga, amesema shirika hilo la UNDP limekuwa mstari wa mbele katika kuwezesha mashirika hayo ili kujengewa uwezo wa kuweza kuibua na kusimamia miradi itakayowaletea maendeleo wananchi.
Ripoti hii ambayo tunaitoa kupitia MIMUTIE ni kuhakikisha kwamba mashirika haya ambayo yanapokea ruzuku kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo miradi yanajengewa uwezo wa kuweza kusimamia miradi, lakini kuweza kuibua miradi na kuanzia katika hatua zote za awali za kuandika madokezo, namna ya kuweza kupanga mikakati ya kutekeleza mawazo yale ambayo yanatolewa na hizi taasisi, lakini kusimamia utekelezaji na uwajibikaji katika miradi hii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la MIMUTIE, Rose Njilo, amesema kuwa shirika lake limewezeshwa na UNDP ili kuwajengea uwezo wa wakurugenzi pamoja na wahasibu wa mashirika ili kutekeleza miradi wanayopatiwa kwa ufanisi na weledi mkubwa.
Taasisi mbalimbali ikiwepo ya hizi 15 ambayo tumewajengea uwezo siku ya leo. Kwa kweli swala la kuandika proposal imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya mashirika, hasa hususan mashirika madogo madogo, ambayo ukiangalia kuandika proposal siku hizi watu wanatangaza call, lakini changamoto inakuja kwamba watu wanashindwa kuandika zile proposal kwa namna ambayo italeta majibu mazuri au majibu chanya. Tunajitahidi sasa kuona ni namna gani tunaweza kuwasaidia wakurugenzi wa mashirika au wakuu wa taasisi hizi ili waweze kujua ni namna gani ya kuweza kuandika hizo proposal, ni namna gani wanaweza kubuni mbinu. Siku hizi pia donors wamebadilika, sio tu hapa Tanzania, hata nje ya Tanzania wamebadilika siku hizi. Proposal zinazochukuliwa ni proposal ambazo watu wanabuni njia mpya.
Semina hiyo itaendeshwa kwa siku 3 na kushirikisha mashirika 15 yanayojihusisha na kuzisaidia jamii za kifugaji. Tuangazie mkoani Kagera.